Alikuja na mwili mpya, akarudi hapa ulimwenguni ili akaweze kumaliza kazi ambayo alikuwa ametumwa na Mungu. Akakaa hapa, akahubiria, akafanya kila kitu. Lakini leo niko na ujumbe ambao unazungumzia ya kwamba mahali ambapo wapendwa wanamwabudu Mungu kwa ukweli na kwa haki, hapo kuna nguvu. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo tunamwabudu Mungu, wanapomwabudu Mungu kwa ukweli, kuna nguvu, there is power. Wakati ambapo tunamwabudu Mungu kwa ukweli. Nimeanza hivyo leo, nitaangalia katika kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme ndicho nitakachokizungumzia leo. Mlango wa 38 mstari wa kwanza, tutasoma mistari michache mahali pale. Nataka kuongelea mambo ambayo yalizungumzia mfalme mmoja mahali pale, tuone mtu mmoja wa Mungu, mambo yaliyotendeka mahali pale kwa sababu ya nguvu. Wakati ambapo Yesu alifufuka, neno la Mungu linasema ya kwamba alitoka na nguvu. Wakati alipotoka na nguvu, wengine hawakuamini, wengine hawakujua kwamba ni yeye, wengine walikaa katika hali ya mshangao. Nimekuja nikagundua ya kwamba wakati Mungu ataanza kuinua wewe ndugu, amekupatia nguvu za kutawala, wengine wataanza kufuata, hawatakuona, hawataamini ya kwamba ni yeye. Bwana asifiwe sana. Hawataona ya kwamba ni yeye. Wakiona mambo yakibadilika katika boma lako, wataanza kushangaa, maana huyu Yesu Kristo alipofufuka, wapendwa, wengi walianza kutafakari kuona njia zake zilikuwa namna gani. Wengine walienda kaburini kuona ya kwamba yupo, wakapata ya kwamba hakuna. Wengine waliposikia kwamba amefika Galilaya, wakakimbia mbio kwenda huko wakutane na wakamwona ya kwamba ni ukweli. Wengine hawakuamini ya kwamba ni Yesu, akina Tomaso wakataka kuona alama. Kwa hivyo, wapendwa, Mungu atakapoanza kusimama pamoja nao, wakati ambapo atakupatia nguvu ambazo nimesema leo hii, wale ambao walikuwa wanaona ya kwamba hauna nguvu wataona ya kwamba kweli nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka kwako, zinatawala boma lako, zinatawala watoto wako, zinatawala jamii yako, zinatawala kila pembe na kila kona ya boma lako. Amen. Neno la Mungu linasema katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, "Enda ukajioshe kwa Ahabu, na mimi nitaleta mvua juu ya nchi." Bwana Yesu. Nimesema kwamba mahali ambapo tuko na nguvu za Mungu, kwa wale ambao wanaabudu kwa ukweli wataziona. Sasa kuna mmoja wetu ambaye anaitwa Elisha, Eliya. Neno la Mungu linasema kwamba baada ya siku nyingi, Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni, wapendwa, alifanya kazi siku kadhaa. Siku nyingi zilikuwa zinaonekana watu wakimuona. Nataka tulete hayo maandiko na tuyafananishe na ukuu wa Mungu, tufananishe na nguvu za Mungu zikitawala mahali. Wacha nikwambie, zikitawala mahali, neno la Mungu, mvua inanyesha. Bwana asifiwe sana. Mvua inanyesha, lakini kama hatutakuwa na nguvu za Mungu mahali pale, hakuna mvua. Kama hatutakuwa tunamwabudu huyu Mungu kwa ukweli, hakuna mvua. Sasa kuna nguvu ambazo tumeshaona zikitawala, ya kwamba siku nyingi watu walikuwa hawakuwa wanaona mvua. Siku nyingi walikuwa wamekaa katika hali ya ukame. Siku nyingi walikuwa wamekaa pasipokuwa na maji. Kwa hiyo Mungu akaona ya kwamba hakika wacha niwaonyeshe, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu mwenye kuweza, ana uwezo wa kila kitu. Tunaona ya kwamba anaanza kwa kusema ya kwamba Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enda ukajionyeshe kwa Ahabu na mimi nitaleta mvua. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapinga mambo ya Mungu. Wakati Yesu alikuwa anahubiri, wengine walikuwa wanasema kwamba wewe mtoto wa seremala usituhubirie hapa, tunakujua. Amen. Hata wewe ukitembea mahali wanakuambianga, ah, wewe Manya uzanga wayechile muno mwene muno. Tumekujua tu juzi, tunakuona vile umekuwa ukitembea, hakuna haja ya kutuambia. Tuseme amen. Lakini unapata kwamba alipoenda mahali pale, neno la Mungu linasema kwamba enda mpaka kwa mtu ambaye anaitwa Ahab. Ahab, kumbuka ya kwamba ni yeye aliyekuwa anamiliki maeneo haya, alikuwa anamiliki wakati huo. Watu walikuwa wameamini Ahab, hawajamwamini Mungu. Sema amen. Neno la Mungu linasema namna gani? Ya kwamba basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahab, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Mahali ambapo hatuna nguvu, wapendwa, njaa inatawala. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo hatuna nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna watu wa mwabudu Mungu, njaa inatawala. Kumbuka wakati wa Bwana wa Israeli, njaa ni kitu mbaya. Jamani, tunaomba Mungu atupe nguvu za kuabudu kwa ukweli, tusipatane na njaa. Tuseme amen. Neno la Mungu linasema kwamba wakati huo basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Hapo akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Sasa tunapata kwamba kuna wale ambao walikuwa wanamcha Mungu. Wamchao Mungu wako na nguvu za kusema na Mungu. Wamchao Mungu wana uwezo wa kufanya muujiza. Wamchao Mungu wana uwezo wa kutembea na Yesu. Kwa hiyo tukapata mmoja ambaye alikuwa anatembea pamoja na Mungu, anaongea direct. Wakati ambapo tulikuwa kwa Pasaka, tuliambiwa ya kwamba ili wakati huo Pasaka itendeke, tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anakuja kwa madhabahu, anafika hapa, yeye ndiye anabeba maombi ya watu wote. Na wakati anafika mahali hapa, napenda Pastor Chisoma huwa anaongea vizuri sana sana, tulifundishwa na yeye. Ukifika mahali hapa, wewe unawakilisha maombi ya wamama, unawakilisha maombi ya wazee, unawakilisha maombi ya vijana, unawakilisha maombi ya wachawi na wakanga, maana wameleta ripoti kwako. Kwa hiyo sasa wewe ukifika hapa, kwa mfano mimi nikiwa hapa, mimi ndio nawaongoza nyinyi wote, mmenifuata. Nikienda kombo nifuate. Tuseme amen. Nikifanya mambo ambayo yananipendeza mimi hayampendezi Mungu nifuate. Kwa hiyo ikifika hapa, wakati ambapo alikuwa anaendelea kuomba, Biblia inasema ya kwamba mahali pale pale walipaita mahali patakatifu pa watakatifu. Ukiwa na njaa, ambia huyu mtu aombe. Akifika huku, tumeweka kamba huko nyuma kwa mguu yangu. Sema amen. None nonanga wana bantu bali kuja madhabahu, bali madhabahu kana huku. Yesu alipokuja, neno la Mungu linasema kwamba na pasia ikapasuka. Twende nami, Bwana asifiwe sana. Ikapatiana uhuru kwa kila mtu kuomba hapa. Huyu mtu alikuwa akifika hapa anaringa. Winista siyechanga mkanisa sana hata mwana sina msara bulamba. Bwana asifiwe sana. Mwana yo alinda kwa mbele lisala lile chapada. Moses yechakanga kwa kila siku nachelewe mwana alala kare kare. Ewa maombi kake kale chala kare kare. Wino hundi cheni yembanga kwa sana mkanisa ni yechile paka yemba kwa mwene ya alaba ke bwino ba bimbe bwino bo kuranga ni alaba namba 3. Bwana asifiwe sana. Sirenga kupanga ula indumbo mwene ndio tiko ngo kuranga kwa sala na mara moja. Kwa hiyo tukawa hapa, maombi haya yalikuwa yanatendeka hivyo. Kwa hivyo ungetoka huko wewe ukiwa na dhambi ambayo imekuandama wewe na ukuje ufike hapa kuanza maombi, ungekufa huko, watu hawangejua. Wangejua wakati ambapo wamefuruta hiyo kamba haiwaoni ikisonga. Hey, Bwana asifiwe sana. Na jina kuiwacha West Pokot na nyoro mno kwa MCA. Unaenda boss. West Pokot, barabara hiyo, break tayari ucheko mkaiga. Huko mchungaji ama mtumishi wa Mungu akianza kuhubiri, akienda kwa madhabahu wamekinga hapa.
Kwa hivyo nyinyi wenye umekinga hapa mpaka juu, kana muurengeze sauti wewe. Si uongo, ni vile sikuchukua tu hiyo picha na vitu. Naona sikia sisi na chani kwa chani kwa baraka. Na basi Bwana asifiwe amen. Kwa hivyo moto wa Yesu ukiwaka, kanisa linabadilika. Tuseme amen. Amen. Tuwatakaje? Moto wa Yesu ulipowaka akafufuka, pasia ikapasuka, watu wakakuwa huru, wakaanza kumwabudu Mungu kwa ukweli bila ubinafsi. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanya moto wa Mungu hauwezi ukatawala kanisa. Cha kwanza nimesema kwamba moto kukosekana kanisani ni njaa. Njaa ya nini? Si ya tumbo, ni ya neno la Mungu. Watu wakikosa kumsikia Mungu hawawezi wakakuwa na moto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali wapendwa, neno la Mungu linatuonyesha hapa katika kitabu cha Wafalme ya kwamba njaa ilikuwa nzito. Watu walikuwa wanatembea wakitafuta chakula. Hata sasa ukiona mtu anatafuta chakula akumbukangi Mungu haraka. Enjeje, naona mahali ambapo wameita kazi, lazima niende Jumapili. Mahali ambapo wameita kazi, lazima niende nifanye nini? Nifanye kazi. Jamani wapendwa, ni kazi. Nataka moto wa Yesu utawale. Moto wa Mungu utawale kanisa. Moto wa Mungu ukitawala kanisani, watu watapata ndoa njema. Amen. Inatulia kwa sababu kuna nguvu ambazo ni za Mungu zimetawala. Nisome kidogo tena. Kwa kuwa, huo ni mstari wa 4. Kwa kuwa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana. Tatizo la tatu ambalo linafanya moto wa Mungu usitawale ni mauaji. Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, mpango ulifanywa na wale Mafarisayo na Masadukayo, wakapanga njama ya kumuua. Katika maisha ya mwanadamu kuna njama nyingi sana za kupanga ili auawe. Siku hizi tunasikia ya kwamba watu wanauana wakati ambapo wamekula chakula sumu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanangoja wengine kwa barabara, wanawakata panga. Wengine wanawateka barabarani, wanapata na ajali. Jambo lingine ambalo nimelitaja pale ambalo linafanya moto wa Yesu unakosekana kanisani, unakosekana kwa wale ambao wanamwabudu Mungu, ni kuuana. Napata mwanaume anaua mwanamke, mwanamke anaua mume wake, kwa sababu moto wa Yesu hautawali. Bwana asifiwe sana. Lakini moto ukitawala hautamuua. Wakati ambapo utaanza kufikiria kuua, moto wa Yesu utawashwa. Utaanza kuchoma mambo haya, utazima ile mishale. Watu wa Mungu watamuona Mungu kila mara. Sehemu hii unapata kwamba Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50, akawaficha 50 50, na katika pango akawalisha chakula na kuwapa maji. Moto wa Bwana ukaanza kuonekana. Bwana akawaambia ya kwamba ili tukaweze kufaulu vita hivi, maana tukichelewa hivi watu watatuua, watatumaliza. Kuna mmoja ambaye Mungu alimuinua, akapanga, akaweka watu 50 50, kumaanisha kwamba ni 100, ili wajipange wakaweza kukabiliana na vile vita.